Ya mkono. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu Islamu, watukufu wana darsa, hivi sasa tunaendelea kwenye somo letu la akhlaqi kwenye kitabu Makarimul Akhlaqi, tukiwa tuko kwenye ukurasa namba 44, hadithi ya 117, hadithi ambayo itakuwa inatufahamisha juu ya umuhimu wa kufuata janaiza hadi kuzikwa kwa maiti, lakini vile vile pamoja na fadhila za kumswalia. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani shike juu yake, man shahida aljanazata, mtu atakayeshuhudia janaiza, yani kahudhuria mahali ambapo kafa mtu na tayari akawa anataka kuswaliwa. Linatajwa janaiza, lakini kusudio ni yule mtu aliyekuwemo ndani. Man shahida aljanazata, mtu atakayeshuhudia janaiza ni atakayehudhuria. Shahida kwa maana ya hadhara, Mtu atakayehudhuria janaiza hata yusalla alaiha, mpaka likaswaliwa juu yake, kwa maana kenda mazikoni na akajitahidi kukaakaa hadi akamswalia maiti. Falahu qiratun, ana yeye qirati moja. Falahu qiratun, ana yeye qirati moja. Waman shahidaha, na yule atakayelihudhuria janaiza, hata tudfana, mpaka akazikwa yule maiti, falahu qiratani, atakuwa anazo yeye qirati mbili. Waman shahidaha, na mtu atakayelihudhuria hilo janaiza, hata tudfana, mpaka akazikwa yule maiti, kwa maana kalifuata hadi kaburini na akakaa kushiriki maziko yale mpaka akazikwa yule maiti, falahu qiratani, atakuwa anazo yeye qirati mbili. Qila, pakasemwa, wamal qiratani, na ni zipi hizo qirati mbili? Akaulizwa Mtume, wamal qiratani, na ni zipi hizo qirati mbili? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, mithlul jabalaini aladhimaini, ni mfano wa majabali mawili yaliyo makubwa. Kwa hiyo miongoni mwa akhlaqi njema ni mtu kumswalia maiti, lakini pia ikiwa hali itamruhusi ni kulifuata lile jeneza hadi kuzikwa kwa yule maiti. Na tayari tumeona mambo haya yakichanganyika na yale matatu aliyofanya Abubakari, basi mtu huyo atakuwa ni mtu wa peponi, kwa maana ataingia peponi. Kwa hiyo si vyema mtu kwenda mazikoni alafu akashindwa kumswalia maiti, na sio vyema kuenda mazikoni ukawa huna malengo mazuri, Kwamba wewe unaenda mazikoni ili uonekane tu fulani naye kaja kashiriki kwenye msiba kwa kusaidia sadaka ya mazishi, halafu wakati wa kuswalia wewe ukawa umekaa kwenye migomba unasubiri jeneza litolewe msikitini au maiti aswaliwe kama ni nje, halafu ufuate. Umefanya kheri, lakini umejipunguzia, kwa sababu majabali mawili haya inakusudiwa kila moja ni kama mlima Uhdi. Kwa jibu jingine alilojibu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba kirati moja ni sawasawa na ukubwa wa mlima Uhdi. Mlima Uhdi ni mkubwa, kwa hapa unaweza ukafika darajani au zaidi, lakini hata humo kwenye channel yetu, basi ukifungua na kuvutavuta unaweza ukauona. Tumeupiga picha, ingawa jua ni kali, lakini utajua kwa hivi ulivyo ni mkubwa kweli. Na hauoni mtu mlima Uhdi halafu akadharau kuswalia maiti au hata kufuata jeneza hadi maiti kuzikwa, isipokuwa awe kadharurika sana, kwa sababu hayo malipo ni makubwa mno. Tumefahamiana eh? Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hii Imamu al-Bukhari. Hadithi hii iko ndani ya hadithi za makarimul akhlaqi zinazofundisha tabia njema. Ina maana ujihesabu we mwenyewe una tabia mbaya, maiti anaswaliwa na wewe ukashindwa kumswalia, wala hakuna dharura kwamba pengine labda hapana udhu, na kama nini hapa huna udhu, na kama maji hapana, basi mchanga upo, tayamam umswalie. Na miongoni mwa tabia mbaya pia ujihesabu wewe una tabia mbaya ni kuto kufuata janaeza hadi kuzikwa kwa maiti kule kaburini. Na huu ndio uchumi wetu, tumefahamia. Na usije ukadhania uchumi ni kukaa kwenye biashara yako ukawa huondoki unachuma dunia, lakini yale yanayobakia utakuwa umeachilia mbali. Kwa hiyo unapofuata janaiza unajizidishia kheri sambamba na kumsalia yule maiti. Kwa hiyo tusiwe wazito Waislamu kuhusiana na swali zima la kumsalia maiti na kufuata janaiza. Tumefahamiana eh? Mtume anasema man shahida aljanazata, mtu atakayehudhuria janaiza. Shahida kwa maana ya hadhara, kama ile faman shahida minkum ash-shahra. Man shahida aljanazata, mtu atakayehudhuria kwenye janaiza, yupo hilo linaletwa, hata yusalla alaiha mpaka likaswaliwa hilo, falahu qiratun, ana yeye qirati moja, mpaka likaswaliwa hilo, kwa maana akaswaliwa yule aliyemo ndani, ana qirati moja. Wa man shahidaha, na mtu atakayelihudhuria hilo jeneza, yani atakayehudhuria kwenye jeneza, hata tudfana, mpaka akazikwa yule maiti. Hatusemi mpaka likazikwa. Umefahamiana eh? Tabadilisha lugha tuseme hata akazikwa yule maiti, falahu qiratani, atakuwa yeye anazo qirati mbili. Qila, pakasema wamal qiratani, ni zipi hizo qirati mbili? Qala, akasema Mtume, mithlu jabalaini aladhimaini, ni mfano wa majabali mawili yaliyo makubwa. Tumefahamiana hapo eh? Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Na ni vizuri baada ya kusoma hadithi ukafahamu hii hadithi inanielekeza nini. Si lengo kusoma hadithi ukawa umesoma 20 lakini ukawa hukujua makusudio ya kile kilicho ndani ya hadithi ile. Ni afadhali usome hadithi moja lakini we umefahamu nini kimekusudiwa.
Alhamdulillah. Tumefahamiana hapo eh? Hadithi nyingine ya 117, hadithi ya 117, an Imran bin Husayn, hadithi kutoka kwa Imran bin Husayn radhiyallahu anhuma, awawiradhi Mwenyezi Mungu wa ili hao, kala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake. An Imran bin Husayn, hadithi kutoka kwa Imran bin Husayn radhiyallahu anhuma, awawiradhi Mwenyezi Mungu wa ili hao, qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishuke juu yake, alhayau, kuona haya, la yati illa bikhairin, hakuji isipokuwa ni kwa kheri. Alhayau, kuona aibu, la yati, hakuji, illa bikhairin, isipokuwa ni kwa sababu ya kheri. Ukiona mtu hana aibu, anaweza akacheza mbele ya mtu yoyote, anaweza akatukana mbele ya mtu yoyote, anaweza kufanya jambo lolote lisilo maana mbele ya mtu yoyote, anaweza kupita uchi mbele za watu bila ya kuhisi lolote. Mtu huyu amekosa kheri. Umefahamia eh? Hii kuona aibu, kuona vibaya, Mungu kukuona au hata mwanadamu mwenzako kukuona unafanya baya, basi hii ni kwa sababu ya kheri. Tumefahamiana eh? Utakapokuwa umekuwa kama mnyama, basi wewe lolote unaweza ukafanya mbele za watu kwa sababu huna kheri. Utakapokuwa wewe ni kama ndege, yani kuku au bata, lolote mbele za watu unaweza ukafanya, wewe huna kheri. Lakini ukiona kidogo unaona vibaya Mungu kukuona, na kama ndo hukuona, hukupata hisia hizo, ukawa unaona vibaya, angalau wanadamu wenzako kukuona unaiba, basi umekosa kheri, kwa sababu kuona haya kumegaika sehemu mbili. Kuona haya ni kuona aibu kwa upande wa Mola wako kukuona hufanyi alilokuamrisha au unafanya alilokukataza. Lakini pia kuona aibu mbele ya wenzako, pengine umesimama hivi unakojoa akisimama chini ya barabara, unaweza ukaona aibu hapa, hata watu wataniona vipi sijui. Pia pana kheri ndani yake. Umefahamiana? Ukahisi mimi kama nitaiba halafu watu waje wasikie nimeiba, basi pia kuona aibu hiyo ukaacha kuiba ni sehemu ya kheri. Sawa, umeona ile haya, yani aibu kwa Mola wako au kwa wanadamu wenzako. Umefahamiana eh? Ni sehemu ya makosa mtu kusema mimi sina haya. Kina mama mara nyingine husema hivi, mimi sina haya, lolote nitafanya, lolote nitasema. Kwanza umekosa imani, lakini pia umekosa nini? Kheri. Alhayau, kuona haya, yani kuona aibu, la yati, hakuji, illa bikhairin, isipokuwa ni kwa sababu ya kheri. Wewe ni mtu wa kheri bado, ndo ukawa umeona aibu kufanya jambo Mungu akakuona na kalikataza, au kufanya jambo hata wanadamu wenzako wakakuona, hiyo pia ni sehemu ya kheri, bado una kheri. Lakini itakapofika wakati umekuwa uso wako kama mnyama, macho yako yamekuwa kama mnyama, yanachokiona ni sawa sawa tu. Huyo mnyama mara nyingine akimwona mwanadamu hushtuka, lakini wewe ni mwanadamu wenyewe lakini hushtuki.
Basi utakuwa umekosa kheri. Umefahamiana hapo eh? Alhayau, kuona haya ni kuona aibu, la yati, hakuji, illa bikhairin, isipokuwa kwa sababu ya khairi. Wewe ni mtu wa khairi ndiyo ukaona aibu. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Umefahamiana vizuri hapo eh? Hadithi ya 118, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Huraira ameradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, al-imanu, imani, bid'un wa sab'una, karibuni na vifungu 70, au bid'un wa sittuna shu'ba, au karibuni na vifungu 60. Al-imanu, imani, bid'un wa sab'una, karibuni na vifungu 70, au bid'un wa sittuna, au karibu na vifungu 60. Al-imanu, imani, bid'un wa sab'una, karibuni ina vifungu 70, au bid'un wa sittuna shu'ba, au karibuni ina vifungu 60. Hili neno au, lugha hii hajatumia mtume mwenyewe. Huyu Abu Huraira kasahau kidogo, mtume kasema bid'un wa sab'una au kasema bid'un wa sittuna shu'ba. Umefahamiana eh? Moja wapo ana uhakika ndilo, kasahau kidogo kwamba mtume kasema bid'un wa sab'una shubata au bid'un wa sittuna shubata. Umefahamiana? Kama ni binadamu kidogo imemtoka, haionyeshi hii au kwamba maneno yote mawili haya akasema mtume mwenyewe, katumia moja, lakini ile quality ya lugha na usahihi zaidi umemtoka. Fa afdaluha, bora zaidi ya vifungu hivyo, qaulu la ilaha illa Allah, ni tamko la la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na kile cha chini yake, cha chini cha mwisho hicho cha chini ya chake, imatatul adha, ni kuondosha chenye kuudhi, ani tariqi, kutokana na njia, sawa ikawa ni jiwe, tawi la mti, au mti wenye miba, au msumari, au jiti tu hivi ambao unaweza kumchoma mtu kuingia kwenye kiatu, basi ni sehemu ya imani. Umefahamiana? Walhayau, na kuona aibu, shu'batun min al-imani, ni sehemu moja, yani kifungu kimoja katika imani. Unaweza ukajiuliza, sasa vifungu hivi ni vipi? Ni hivi hivi tunavyovifanya sisi, kutoa sadaka, kuswali swala tano, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Tumefahamiana eh? Ni vifungu vya imani hivyo. Kuishi vizuri na mume, kuishi vizuri na mke, kuishi vizuri na wazazi wawili, kuwafanyia wema, kuishi vizuri na majirani, vingi tunavyo. Ukamilifu tu ndio mzito kwetu. Tayari hapo eh? Al-imanu, imani, al-imanu, imani, bid'un wa sab'una, karibuni na vifungu 70, au bid'un wa sittuna shu'ba, au karibuni ina vifungu 60. Hapa Abu Huraira Kasahau kidogo, lakini mojawapo ni sahihi. Fa afdaluha, bora zaidi ya hivyo, qaulu la ilaha illa Allah, ni tamko la la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na kile cha chini yake katika vifungu hivi vya imani, imatatul adha ani tariqi, ni kuondosha chenye kuudhi njiani. Imatatul adha ni kuondosha chenye kuudhi ani tariqi, kutokana na njia, yani njiani. Tena usije ukadharau suala hilo, lina sababu ya pepo. Tumeona huko nyuma, ikiwa mtakumbuka vizuri, Ibn Umar alikuwa anaenda na sahaba mmoja, kidogo akalikutia jiwe akaliondosha. Yule sahaba akamuuliza, ni nini hiyo? Akamwambia, ndiyo, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama akahimiza hili swali la kuondosha chenye kuudhi njiani, kwamba mtu huandikiwa jema moja na atakayeandikiwa jema moja basi ataingia peponi. Kwa hiyo tusidharau haya mambo haya, ikawa mwenda azimu ana maana kuliko sisi. Si baadhi ya wenda azimu ni baraza la mji, au hamjafahamu hiyo lugha? Si wako baadhi ya wenda wazimu ni baraza la mji, hawalipwi, lakini wanafanya usafi njiani. Sasa wewe ushindwe na mwenda azimu? Jamani, mwenda azimu iwe ndo kafanya kitu cha maana japo hakina malipo, wewe unailipa thawabu. Ushindwe na hilo, utakuwa kidogo umepoteza mwelekeo. Kwa hiyo wa adnaha, na cha chini yake katika vifungu hivyo karibuni 70 masitini, imatatul adha ni kuondosha chenye kuudhi, ani tariqi, kwenye njia. Tumefahamiana? Jiwe, unahisi jiwe hili au kitu hiki kinaweza kikawa kinawaathiri wapita njia kwa kuwachoma au athari nyingine yoyote. Yawezekana ni shimo. Tumefahamiana? Unajua shimo hili gari zinaumia, tumefahamiana, au baskeli, au watu wanaweza wakajikwaa au likasababisha hatari yoyote. Basi usisubiri apite mtu mwingine, bali diriki wewe. Kuna sehemu moja kuna shimo hilo karibuni lingeliua kama watu watano, maana wote wamepata wengine ulemavu. Liko chini ya barabara, lakini mahali hapo hata mawe yapo, lakini wale wenyewe wapitaji njia wameliacha hivyo hivyo. Ikionyesha mvua, shimo hilo lipo hatari kweli kweli. Ukipita na Vespa ima Honda, basi umetoa meno, umekata mguu, umekata mkono. Umefahamiana? Lipo hilo linasubiri wanaolipwa mshahara labda ndo watengeneze. Hata wakitengeneza, si nyinyi mshakata miguu. Jamani, wewe hata kama pengine watu wanapopita kwenye sehemu inawalazimu wainue miguu sana, wafupi waumie, basi patengeneze tu. Hata ukisema hapa ardhi kidogo imechimbika kwa sababu ya maji, mimi ninaweka kipolo cha mchanga hapa, naingiza mchanga kwenye kipolo ninaweka, ili watu kidogo badala ya kuumia kuinua mguu wapate wepesi, basi utakuwa umefanya jambo la kheri. Ile kutengeneza ile njia Waislamu wakapita vizuri ni sehemu ya kheri, licha ya ile kuondosha chenye kuudhi. Lakini walhayau, na kuona haya ni kuona aibu, shu'batun, ni kifungu, min alimani, katika imani. Umefahamiana? Kwa hiyo miongoni mwa akhlaqi njema tunaona mtu Ni baada ya kuwa ndo kakiri hiyo shahada, ni kufanya usafi katika njia. Kitu chenye kuudhi, yawezekana gari imemkanyaga buku yule kwa sehemu za njia za mbali huko wanapigwa na gari sana. Unasemaje Sheikh Simai? Wewe ukasema leo namuondosha huyu, watu wasiteme mate na kwenda kumweka sehemu ya mbali, basi umefanya jambo la kheri. Tena kheri safi kabisa, usije ukadharau hilo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba zake, yeye alipoenda mbinguni na kuonyesha sehemu ya pepo, kamuona kijana, yani kamuona mtu anastarehe kwenye tawi la mti, yani kwenye kivuli cha mti katika miti ya peponi. Kisa na sababu, alilikata tawi ambalo lilikuwa linawaumiza Waislamu wanaopita pale au watu wanaopita pale, yeye akaweka mazingira sawa, limemsababisha kwenda peponi. Kwa hiyo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine, la tahqiranna bil ma'rufi, usidharau tena usidharau jambo la wema, walau antalqa akhaka biwajhin taliqin, ingawa kukutana na ndugu yako Muislamu kwa uso mkunjufu ukiwa na bashasha, usidharau, kwa sababu aljannatu li ahadikum aqrabu min shirakina alaihi, pepo kwa mmoja wenu iko karibu zaidi kuliko hata ule ukanda wa kiatu cha kanda mbili. Ukienda mara juu mara chini, umegusana na mwili wako. Lakini wanaru mithlahu, na moto ni mfano huo huo. Kwa hiyo jambo lolote utakalosikia hili ni zuri, usidharau ukaona jambo yenyewe ni dogo tu, usilidharau. Huenda lile ambalo ni dogo lakini utoe pesa likawa lina kasoro kwako kuliko lile dogo ambalo utafanya kwa hali yako, kwa kusema ima kwa kutumia nguvu zako. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Maani baadhi alkalimati, maana ya baadhi ya maneno. Albid'u bikasri albai, wasema bid'u kwa kasra ya ba, wa huwa min athalathati ila alashra, kiasili ni kutoka 3 hadi 10 kilugha. Neno bid'u umefahamiana, likitumika kwa uchache basi huwa kutoka 3 hadi 10, lakini linaweza likazidi hapo na kuenda kama hivyo tulivyoyaona maneno hayo. Neno linapotumika bid'u halishuki kutoka 3 hadi 10, tumefahamiana, bali lina uwezo wa kuzidi. Na unaposema ashubatu alqit'atu walkhasla, ni kipande au sehemu. Shu'ba ni kipande au sehemu, tumefahamiana. Yani kwa lugha tulitafsiri hapo ya wazi ni kifungu, tumefahamiana. Alqit'a, ashubatu manake alqit'a ni sehemu, ndio hicho kipande. Walkhasla, alqit'atu ni kipande, walkhasla na sehemu, tumefahamiana. Shu'ba ni tukisema kifungu ujue kwa maana ya sehemu. Na alimatatu maana yake alizala. Naposema imatatul adha maana yake izalatul adha, kuondosha uchafu au chenye kuudhi. Naposema imatatul adha, sasa naposema izalatul adha, kuondosha chenye kuudhi. Al-adha, na ile adha inayokusudiwa hapo, ma yuudhi, chenye kuudhi, yani uchafu kwa lugha nyingine pia unaweza kusema hivyo. Al-adha, chenye kuudhi, ma yuudhi ni kile kinachoudhi, kahajarin au uchafu, pia unaweza ukatumia hivyo. Ma yuudhi ni kitu kinachoudhi, kahajarin, kama jiwe, wa shaukin, na mwiba ukauondosha, Msumari, watini na udongo, tope. Na udongo huu mara nyingine unaingia hata sehemu ya barabara. Ukipita barabarani, hasa sehemu za mashamba, unaweza ukakutia udongo umechukua robo barabara, ambapo kila anayepita na ukwepa ule, ambapo unaweza ukasababisha hata ajali. Ukasema udongo huu ninachukua pauro na jembe, ninaweka mazingira, barabara ijioneshe ndiyo hii. Ni sehemu ya kheri. Usije ukasubiri kila kitu tena utendewe na serikali, mengine tena ndo kushafanyiwa utengeneze wewe. Umefahamiana? Sheikh Simai ni shahidi mzuri huu. Ukipita njia za kaskazini sehemu nyingine, basi udongo umeingia pakubwa sana, karibu pima nzima. Anasubiriwa sijui nani akasafishe na kwa mwaka gani, kiasi ambacho sehemu nyingine barabara ni ndogo sana, sababu wanaopita na vyombo vya maringi mawili wanaogopa siku za mvua anaweza kuanguka. Sasa anazidi huko, sawezekana pakasababisha ajali pale. Kwa hiyo vitu kama vile ukiviondosha kwa ikhlasi kabisa, unafanya kheri, Mungu anakulipa kheri. Kwa hiyo al-adha, chenye kuudhi, ma yuudhi ni al-adha, uchafu, yani kuondosha uchafu njiani. Sasa al-adha, uchafu unaokusudiwa hapa, ma yuudhi ni kile kinachoudhi. Hata mnyama akaweka kinyesi, ukaona mazingira sio mazuri, ukatafuta pauro au chochote ukaondosha watu wasifike kutema mate pale, umefanya kheri. Kahajarin, kama jiwe, ndio uchafu wenyewe, yani ndicho kitu kinachoudhi. Kahajarin, kama jiwe, ukaliondosha au ukaweza kulichimba au kuligonga, pengine lina ncha au watu wanapita vibaya, wanaweza kuumia, ukafanya maarifa yoyote. Washauki, na mwiba, pengine kando ya ile njia ndogo hizi za ndani ndani, kuna mjiti una miba unaparura watu, wewe ukauondosha. Watini, na udongo, ndo hivyo, mahali panateleza, pana uwezo wa mazingira kufanyika yakawa mazuri, wewe ukaondosha udongo ule, pengine ni tope. Waramadi, na jivu, kwa jivu lilipo linawaudhi wapita njia, linawachafulia nguo zao, wewe ukafanya maarifa ukaliondosha. Wakadharin, na uchafu wa aina yote ile, hata kapita mtu kwenye barabara akatoa makohoo, makamasi, kila anayepita ana hajisikii vizuri, we ukaondosha, angalau ukatafuta udongo ukaweka, ni sehemu ya kheri. Utaona kama umedhalilika, lakini umewafanya wenzako wasihisi kama ulivyohisi wewe. Hiyo ndio mwisho. Tumefahamiana? Hata kama hayo ni makohoo yale, makamasi, baada ya kuona wewe pengine huwezi kuondosha, huyu mtu kafanya jambo baya kabisa, basi ukachukua japo mchanga kidogo ukaweka kustiri, basi umefanya sehemu ya kheri. Wanahwi dhalika, na mfano hayo. Umefahamiana eh? Na kwa sababu ya haya haya tunayoyataja, ndio wenzetu wamekuwa ni wema. Kwa hiyo na sisi tuyafanyie kazi tu. Kheri ni nyingi sana, usije ukadhania kheri kuenda darasani tu ukasoma alafu ukarudi. Kheri zaidi ni kufanyia nini? Kazi, kwa sababu ni uchumi ule, huoni tu, lakini ni uchumi uliokuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ulichokijua kifanyie kazi. Hadithi ya mwisho ya 119, an Abi Sa'id al-Khudri, hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishike juu yake, ashadda hayaan, ni mwenye haya nyingi. Ashadda hayaan, ni mwenye haya nyingi, Minal adhrai, kuliko mwanamke mwari, sio wari wa kuno kwetu ambao wako kama sisi.